Na mapenzi lazima tufanye.
Sheria lazima ishike mkondo wake kwanza. Umeona? Yani mtu aweza akatoka alipotoka au alale amke, bwana mimi naona unanisumbua wewe, amsha. Umeona?
Haki ya kwanza ni eneo analoishi liwe responsible kwa mwenye nyumba, yani safely, usalama.
Mkataba unanitaka labda ndani ya miezi 6 nilipe kodi inayofuata. Miezi 6 imefika, mimi kodi ya kufuata sina. Kwa sababu tutabidi tukae tubageni mimi na yeye. Aidha anipe muda kufuata kodi yake nimpatie, au la sivyo basi angalie mkataba unataka nini.
Pango ni mkataba kama mkataba mengine, lakini sasa mkataba wa pango kidogo uko tofauti. Masharti pamoja na haki na wajibu vimewekwa kwenye sheria kabisa.
Hakuna pasipovuja, hakuna palipo salama. Kila mtu ana kiangazi na masika yake. Mwisho wa siku tutakuja kugundua kwamba uvumilivu ni bora kuliko ukamilifu, kwa sababu mtu anaweza kuwa na mapungufu yake, lakini hakuna mtu ambaye anaweza kuwa amekamilika. Ni Jumanne nyingine ambayo tunakutana mimi na wewe mtazamaji wa Saitakuaje kupitia Saitakuaje kuweza kujua kile ambacho tunakwenda kudiscuss leo hii. Kipi tunakwenda kukiweka kwenye Saitakuaje leo? Karakta gani ambayo tunakwenda kudeal nayo leo hii? Mimi naitwa Dash Clever the Believer. Cheki na mimi kupitia mitandao mbalimbali huko ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok @DashClever, kwa sababu kuna mengi na mazuri nayafanya humu ndani, basi endelea kufuatilia hapo hapo. Pale YouTube kama una simu janja, andika Saitakuaje uweze kuona kila kitu. Unaweza uka comment, uka like, uka subscribe ili uweze kuona vyote ambavyo vinafanyika kila Jumanne ambayo tunakwenda kudondoka. Leo tunaye Hatuachani yake Nedy Music ambayo imeongozwa na director Yuzo kutoka Hanscana Brand Production. Ametuonesha story ambayo ina sura mbili. Sura ya kwanza imetuonesha story ya watu ambao wana maisha duni sana, mwanamke pamoja na mwanaume, lakini still wanavumiliana na kuhakikisha wanataka kufika sehemu, maana kuwa walikuwa na lengo la kutaka kufika sehemu. Lakini face ya pili ama sura ya pili ni face inayotuonesha jinsi ambavyo wamefika nyumbani wakakuta wametupiwa virago vyote nje. Nisikumalizia utamu kwanza, twende tukamsikilize Yuzo, then tukirudi ni zamu yako sasa wewe ambaye unatazama, tutakuja kukuambia kipi kinafuata. Cha msingi ni wewe kuendelea kukaa hapo hapo na kuendelea kutazama Saitakuaje ili uweze kupata mengi na mazuri ambayo yanafanyika kila siku ya Jumanne saa 3 kamili usiku na marudio Jumatano saa 6 kamili mchana. Mimi naitwa Dash Clever the Believer, kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Huyo hapa Yuzo anakuja kutuambia hatuachani. Hatuachanije, yani ikoje, iko vipi? Huyo hapa Yuzo.
Mapenzi ni kitu ambacho tunaishi kila siku, maisha ndo yapo ndani ya yapo ndani ya miili yetu, lazima tuishi na mapenzi lazima tufanye. Au fanye mapenzi bro? Sasa utafanyi mapenzi ukawa kama malaika.
Tuelezee ile story A to Z, inaanza inahusu nini mpaka inakuja inaisha. Tunaona mwishoni ni kama nguo zinatolewa nje hivi. Nataka utuelezee ile story bado.
Kuna siku tatu kwenye maisha yetu. Kuna siku za furaha, kuna siku za huzuni na kuna siku ya kufa, hiyo hatutaongea kabisa. Kwa hiyo kuna hii moja tutakuwa tuna furaha, tutacheka. Kuna moja tutakuwa na huzuni na kuna moja tutakufa, tutaweza kuongea, kucheka wala kufanya vyote. So hauwezi kukutana na siku za furaha kila siku. Kuna siku nyingine utakuwa na siku ya huzuni. Siku ya huzuni inakuwaga ndefu sana. Ile video ni story tu ya siku moja kwamba jamaa aliamka na mwanamke wake wakatoka akaenda kwenye utafutaji wa riziki, wakapata kidogo kilicho chao, wamerudi nyumbani, wanadaiwa kodi, mwenye nyumba akashindwa kuwavumilia akawafukuza. Kwa story iliishia wamefukuzwa kodi. Nadhani kuna part 2 labda walienda kulala stand nini, inaweza ikatokea huko baadaye baadaye.
Inatufundisha nini kwenye maisha ambayo tunaishi kila siku ya mapenzi na maisha?
Si nyakati zote za furaha, na kila inalijalo ulipokee, kwa sababu sisi tumeumbwa kwa mifano. Ikitokea umepata furaha, wape na wenzio. Ikitokea una huzuni, basi usijione wewe ndo yani huna thamani, labda yani hutakiwi kuishi. Ni mapitio tu ya maisha, kila kitu ni kawaida.
Kwenye video umedirect watu ambao wana maisha magumu wote wawili. Unaamini wote ni maisha magumu, mara nyingi wanaenda mpaka wanafanikiwa kweli? Na kama wanafanikiwa wafanikiwi imekaaje?
Wapo wanaofanikiwa, wapo ambao hawafanikiwi. Mimi ninawajua wengi hawafanikiwi, ninawajua mimi kwa sababu ya labda ya watu wangu ambao mimi nakutana nao mara kwa mara. Ila katika stori za kuambiwa, za kuhadisiana, mara nyingi naonaga watu wanasema unaweza ukatoka kwenye shida ambao ukafanikiwa. Yote ni maisha, tumeumbwa kwa mifano, kwa hiyo inatokea.
Kwa experience yako wewe hapo sasa, according to video ile ile, unaamini wewe kipi ambacho unakiamini kwamba wenye maisha mazuri ndio ambao wanafika mbali, wenye maisha ya chini ndio wanaofika mbali?
Wenye maisha mazuri na ambao hawana maisha mazuri, wote kuna uwezekano wasifike mbali, ila wanaopendana watafika mbali sana, kwa sababu wao maisha si kila kitu kwao, ila yani wameamua kufanya mapenzi yao yawe ni kipaumbele kuliko hayo maisha ambayo ni juu na chini. Yani iko ndo kitu ambacho ni bora zaidi.
Kwa hiyo tuongelee standard ya video, watu ambao wana maisha ya chini wale hao huwa yaani wakiwa wanataka kufanikiwa at least kwa according to wewe unaona hebu wafanyeje ili wafike pale ambapo wanataka kufika, kwa sababu tayari maisha yao ni ya duni, na tunajua mwanaume anaweza kukutana na mwanamke ambaye tayari ana hela, mwanaume anaweza kukutana pia, mwanamke anaweza kukutana na mtu mwenye pesa na hivyo akapata vishawishi.
Sijaelewa.
Okay. According to video yako ambayo umetuonyesha watu wote ambao wana maisha magumu, kipi ambacho unashauri wewe kwa watu ambao wana maisha magumu lakini wanaamini watafika mbali?
Naenda kama msemaji wa jamii. Tafuteni hela ndugu zangu. Hii kitu nasemaga mara nyingi, tafuteni hela. Yaani ukiwa na pesa vitu vingi vinakuwa rahisi. Yaani pesa inaweza kukuofa vitu vingi sana sana, tofauti na mtu ambaye hana. Ukiwa tajiri unaweza kufanya vitu vingi, ukiwa maskini utaweza kufanya vichache, lakini sio vibaya, lakini tafuta hela ili ufanye vingi vizuri. Tutafute tu hela vijana wenzangu, tutafute hela jamani.
So tuwape mapenzi kipaumbele.
Sasa ikitokea nyie hivi kuna watu wanapanga mapenzi kipaumbele kweli? Wapo. Basi labda nizungumze nao kama vijana ama watu wazima ama watoto. Haya mapenzi ni yapo tu, na ukitaka kuenjoy mapenzi uwe na hela. Kwa mfano tunakaa kwenye chumba chetu kimoja kila siku, mapenzi hayawezi kunoga kwa sababu hapo ndani kuna masufuria ama nini. Kwa hiyo muda mwingine unataka utoke uende Hayati $500 kwa siku, unafanyaje? Inabidi uwe na hela. Kwa hiyo tutafute hela, mapenzi yapo tu. Kwa pia hamna mwanamke mbaya. Kama una mwanamke wako mbaya bro, ni huna hela. Wewe huyo mwanamke wako mbaya mchukue, mtie makeup, mtie wigi, mtie nguo nzuri, afu utaona ni mbaya au ni mzuri. So tutafute hela, hela ni kila kitu.
Umetoka kumsikiliza Yuzo, director wa ngoma ya Tuachani yake Nedy Music, Fine Boy, Zenji Finest. Tumepata mambo mazuri mawili ama matatu hivi kwamba kwenye maisha kuna maisha ya mahusiano, wako watu ambao wanaanzia chini mpaka juu, lakini wako watu ambao huwa wanaenda moja kwa moja, yani wale wako katika, lakini kuna maisha ambayo wako watu ambao mmoja maskini mmoja tajiri wanapendana, alafu huko mbele na vinakuja kutokea vimbwanga ambavyo sintavitaja hapa, vinakuhusu ambaye unanitazama, unavijua na wewe unaviona, pengine huwa pia vinakutokea vile vile. Lakini ushauri wa Yuzo amesema tutafute hela ndo kila kitu. Je, pesa ni kila kitu kwenye mahusiano? Pesa itakufanya ufike pale ambapo unataka kufika. Pesa itakupa kila kitu na mtu wako akakuona vizuri. Basi jukumu ni la kwako ambao unanitazama kupitia Saitakuaje, kupitia mitandao mbalimbali huko Instagram, Facebook, Twitter. Nenda comments pale kwenye akaunti ya Dash Clever. Lakini ingia YouTube pale, andika Saitakuaje uweze kulike, kucomment, kusubscribe ili uweze kutuambia next time kuna video nzuri sana umeiona. Kuna story ambayo unahisi hii mbona imeshawahi kugusa maisha yangu hii. Bana, tuambie wazee, mshukeni na story fulani hivi. Alafu sisi tutakuja kushuka, iwe ni movie, iwe ni chochote ambacho unakiona ni kizuri. Sisi tutakuja na director, alafu tutakuja kwako ambaye unatutazama. Kwa kuwa time ni ya kwako.
Twende tukajue huko mtaani wanasemaje. Pesa ni kila kitu kwenye mahusiano. Je, ikatokea leo hii umefika sehemu ambayo unaishi ukakuta vitu vyako vimetolewa nje na baba mwenye nyumba, wewe ni mpangaji, unajua hatua gani utachukua? Unajua kipi ambacho unatakiwa ukifanye? Au ukikuta vitu vimetolewa basi unaenda kutafuta mtu umpe kuhifadhie. Una haki vile vile na wewe ambayo utakuja kukwambia hapo baadaye, lakini sasa hivi tuambie, pesa ni kila kitu kwenye mahusiano. Twende tukajue sasa itakuwaje, wadau wanasemaje. Bwana, hebu tuambie haki za mpangaji wa nyumba ambazo wewe kama wewe unazifahamu.
Haki ya kwanza ni chache nazozifahamu. Haki ya kwanza ni eneo analoishi liwe responsible kwa mwenye nyumba, yani safely, usalama. Na yeye pia aridhike na mazingira ya ile nyumba jinsi ilivyo. Na haki ya pili ni vile kama kutatokea msukosuko wa yeye kuhama, yeye mwenyewe kama atakuwa anahama kwa yeye, basi ana haki ya kutoka tu. Lakini kama atakuwa anahamishwa kwamba kuna vitu sasa mwenye nyumba hajavipenda, ana haki ya kupewa siku. Kuna deadlines ya 90 days, siku 90. Saa ingine kama kutakuwa ni very, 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 very critical, unaweza ukamweka hata mwezi tu akaondoka. Hiyo ndo najua.
Sasa ikitokea ghafla labda mwenye nyumba anakuambia tu bwana, sasa hivi nyumba yangu sitaki kupangisha, nataka nije kuishi na familia yangu, inabidi utoke muda huo, bado umelipa kodi yako. Huwa wewe ikitokea kwako unachukua hatua gani? Utatoka tu ama kuna hatua utazifuata?
Nitafata hizo hatua, siwezi kutoka tu ghafla, lazima tuelewane kwanza. Yeye ni mwenye nyumba, amekuja kusema anakaa ndani yake na familia yake, aje tukae, ani offer kama nilivyokuambia kuna 90 days. Kama itashindikana siku 90, basi afanye zifupike, ila anipe gharama ya kutoka pale kwenda sehemu nyingine, maana sikuwa nimeshajipanga kutoka.
Kuna baadhi ya wenye nyumba huwa akikupangisha anataka kila baada ya muda fulani awe anakuja kukagua nyumba yake kama vitu viko sawa. Hiki kipengele unahisi kwa upande wako kipo sawa au ni kama kuanza kufuatilia maisha ya mpangaji sasa?
Vitu yani sijaelewa ndani,
Aje akague nyumba yake, labda usafi, aje angalie yale mabomba kama yako sawa, angalie vitu vingine. Huwa wanakuwa na kuna kipengele wanakiweka hicho. Unahisi kiko sawa?
kwa sababu yeye ndo owner of the land, yuko sawa.
Uhisi kama anakuja kufuatilia?
Yeah. Hapana, hamna kitu anafuatilia, kwa sababu sinajua siku fulani atakuja kucheck na nini, kama kuna vitu vangu vya kuficha nitaficha, basi atakuja atafanya check up, ataondoka, sababu ni mwenye nyumba. Kama tu mtu ambaye amekupa gari yake utumie, atakwambia kila wiki anakuja kuangalia gari yake, unafanya service au hujafanya, utakata.
Hawezi kukataa.
Iko hivyo.
I say haki zipo aina tofauti kidogo, japo si nyingi sana.
Kama zipi?
Haki ya mpangaji, cha kwanza ni mkataba. Umeona? Alafu na kingine mimi ninavyoelewa, kingine ni yeye na serikali. Yaani baina yake yeye na serikali, yani serikali imtambue kuwa yeye anaishi kwenye nyumba fulani.
Hivi kupewa zamu ya usafi na vitu vingine, sio haki ya mpangaji au ni mambo mwenye nyumba?
Okay, ni yapo ya, na miongoni na vipo hivyo vitu. Hivyo vitu vipo. Kuna usafi, labda kama huwezi kufanya usafi, labda mama mwenye nyumba anakuambia bwana wewe huwezi kufanya usafi, wewe ni majukumu ni mengi, nunua dawa nile nini sabuni ile umeona sabuni za maji. Umeona mimi bwana nimewahi kupanga nyumba muda mwingi sana niko busy, naamka saa 9, saa 10 night. Umeona, lakini ile sabuni kisha au fagio limeisha, umeona, najua umuhimu wangu mimi, yani najua kabisa siku fulani imefika, nanunua zangu fagio, nanunua zangu sabuni zile za chooni zile. Umeona? Hivyo ni vitu vya ambavyo vina yani ndo vya msingi zaidi, labda na naweza nikavielewa. Umeona, kwenye swala la upangaji.
Hivi ikatokea siku baba mwenye nyumba mama mwenye nyumba wako amekuja amekwambia bwana, nyumba yangu sasa hivi sitaki kupangisha, inabidi uondoke na wewe kodi yako haijaisha, unafanyaje?
Sasa pale kuna kitu kinaitwa kwanza sheria. Sheria lazima ishike mkondo wake kwanza. Umeona? Yani mtu aweza akatoka alipotoka au alale amke, bwana mimi naona unanisumbua wewe, amsha. Umeona?
Pale pale kwanza haitakiwi iwe hivyo. Cha kwanza inabidi apitie kwa mjumbe. Umeona, akishapita kwa mjumbe, alafu ndo anakuja na mjumbe sasa. Au wewe unaitwa kwa mjumbe, mnaenda mnakaa, mnasuluhisha lile swala. Umeona, kama ni kukubaliana, mnakubaliana mbele ya mjumbe. Sio amelala na mume wake ameamka, afu bwana wewe amsha, hilo swala halipo.
Wewe ikitokea hivyo utafanyaje?
Mimi nikitokea hilo lazima mimi nichukue maamuzi ya kwenda kwa mjumbe. Kama yeye atakuwa hajaenda kwa mjumbe, lazima mimi niende kwa mjumbe.
Mimi ninachofahamu haki za mpangaji kwenye nyumba, first kwanza anatakiwa alipe kodi ya nyumba. Hicho ndio kigezo kikubwa. Mwenye nyumba wengi wanapenda nyumba zao walipe kodi ndio maisha yaendelee. Lakini pia unatakiwa ufanye usafi kwenye nyumba, hivyo vyote ni haki zako mpangaji. Una haki ya kutoa ushirikiano na wapangaji wenzio kwenye matatizo, hata kwenye sherehe za kijamii. Ndani ya nyumba kuna mwenzio na labda ana sherehe zake, mnaweza mkashare hata kama imani tofauti. Hizo zote ni haki za mpangaji. Lakini pia mpangaji ana haki ya kumpa notice hata mwenye nyumba, mzee, mimi kesho nataka niondoke hapa, kwa nitakurudishia chumba chako, naomba nitafute mtu mwingine akave nafasi mimi niweze kuondoka. Hizo ni haki za mwenye mpangaji.
Na changamoto ambazo mnakutana nazo, kama changamoto za mpangaji, mnakutana na changamoto gani hasa?
Mpangaji ana changamoto nyingi kwenye majumba. Unakuta mwenye nyumba haelewi, maisha yake yote anategemea hiyo nyumba. Ikifika tarehe ya kodi, hujatoa kodi, anakuambia chukua vyombo vyako nenda nyumbani kwenu. Haangalii kwamba una mkataba naye na mlishakubaliana kwamba utanipa kila miezi mitatu mitatu, lakini unaweza kukuta miezi mitatu imefika, mimi hali yangu ya kiuchumi haijakuwa vizuri. Naomba bwana mzee, naomba nisogezee hata siku mbili tatu nikupe kodi yako. Kia nakwambia bwana, haiwezekani, uchukue vyombo vyako uondoke.
Ikitokea sasa wewe, ikitokea wewe ghafla unakuta vitu vyako viko nje au mlango umefungwa kufuli kwenye nyumba unakaa, kwa sababu ya muda wako wa kodi ulikuwa umefika au umevuka siku mbili siku tatu, wewe unachukua hatua gani?
Hatua kwa sababu tulikuwa na mikataba, mimi nitafuata mkataba tuone unasemaje. Mkataba unanitaka labda ndani ya miezi 6 nilipe kodi inayofuata. Miezi 6 imefika, mimi kodi ya kufuata sina. Kwa sababu tutabidi tukae tubageni mimi na yeye, aidha anipe muda kufuata kodi yake nimpatie, au la sivyo basi angalie mkataba unataka nini. Kama tulikubaliana kuna kupeana notice, basi anipe notice. Kama hatujakubaliana tuangalie mkataba tunaofanyaje kati ya mimi na yeye. Aidha twende serikali za mitaa, kwa sababu nikivunja nitakuwa nimefanya kosa kwa mujibu wa sheria. Na nikisema niache hivyo hivyo nitalala wapi kwa sababu chumba kishafungwa. Kwa hiyo nifuate viongozi wa serikali za mitaa watusaidie kwenye hicho kipengele chetu.
Maoni mbalimbali tumeshayasikia. Mtazamaji, umepata kile kitu bora ambacho ulikuwa unahitaji ukikipata. Umepata yale maoni ambayo inawezekana hata ulikuwa unataka kuya drop lakini ikashindikana. Basi kuna watu wamekusaidia kurepresent yale ambayo ulikuwa unataka kuyasema. Sasa nikwambie, kama wewe ni mpangaji popote pale, haki yako unaijua. Unajua leo hivi kuta vitu vyako vimetolewa nje na baba mwenye nyumba au mama mwenye nyumba au muhusika wa ile nyumba aliyekupangisha, haki yako unaifahamu. Au ukikuta vitu vimetolewa nje, basi na wewe utaona okay, wala vitu vimetolewa, basi nikatafute sehemu nyingine. Nikwambie na wewe una haki. Haki yako ikoje? Huyu hapa tutakuja kumsikiliza vizuri tena mwanasheria Paulo Patience Hira ambaye atakuja kutuambia vizuri kabisa ipi ama zipi haki za mpangaji anapopanga sehemu. Maisha hayapo stable, inawezekana kuna siku mambo yako yamekaa vizuri, kuna siku mambo yako yamekaa vibaya. Basi mambo yamekaa vibaya, kodi inakutaka wewe, ada ya shule, mahitaji mengine, basi mambo yamekwama, baba mwenye nyumba anaanza kukusumbua, basi anakuambia utoke pale. Haki yako ipo, na hii hapa unakuja kuambiwa na wakili zipi haki zako wewe mpangaji.
Mpangaji ana haki nyingi sana za kisheria, na itakumbuka kwamba swala la pango au upangishaji ni swala la kimkataba, na kimsingi mkataba lazima uheshimiwe. Mkataba ni makubaliano ambayo watu wamekubaliana kwa jambo fulani. Kwa hiyo pango ni mkataba kama mikataba mingine, lakini sasa mkataba wa pango kidogo uko tofauti. Masharti pamoja na haki na wajibu vimewekwa kwenye sheria kabisa. Ndio maana ukiangalia kwenye sheria ya ardhi wamebainisha mule kwamba mpangaji atakuwa na haki ya kuishi bila kubugudhiwa na mwenye nyumba. Mtu akishakupa fedha yake, umepanga pale, unatakiwa uishi kwa amani, uishi kwa furaha.
Asikuingilie ingilie, asikuvamie vamie kwenye eneo lako tayari ambalo umelilipia. Na kimsingi mtu anapokuwa amepanga sehemu fulani, anakuwa ana haki kubwa kuliko hata mwenye nyumba, kwa sababu kwa wakati huo yeye ndo anakuwa mmiliki wa ile eneo wa muda. Kwa hiyo haki zake zinatakiwa zilindwe kwa gharama yoyote ile. Kwa hiyo hatakiwi kubugudhiwa, anatakiwa aishi kwa amani, anatakiwa aishi kwa mazingira mazuri kadri inavyobainishwa na mkataba wao. Kwa mfano mazingira ya maji, mazingira ya umeme, kama ni gorofa, mazingira ya lifti, ukiangalia kwa maisha ya kisasa anatakiwa iwepo lifti. Yaani mazingira yote ambayo yatamfanya binadamu aishi vizuri. Hizo ndizo ambazo tunasema ni haki za mtu ambaye amepanga sehemu fulani. Kwa hiyo hao wenye nyumba wanatakiwa wahakikishe kwamba mazingira ni mazuri kulingana na mkataba na sehemu ambayo mtu ameenda kupanga. Maanake tunaweza nikaeleweka vibaya. Unavyoenda kupanga sehemu fulani, wewe tayari unakuwa unajua ubora wa ile nyumba. Kwa hiyo unaikagua, unaangalia. Kwa hiyo hata masharti yenu utatengeneza kulingana na nyumba ambayo umeiona. Sasa nyumba inaweza ikawa ya kawaida, huwezi kumlazimisha mwenye nyumba afanye kitu ambacho hawezi kukifanya. Kwa mfano kama ukienda kupanga kwenye apartment magorofa haya, lazima vitu kama lifti vikiwepo vinakuwa vizuri. Kukiwa kuna maeneo ambayo mna share, kukiwa kuna umeme, kila mtu unakuta kila mtu ana luku yake. Lakini kwenye nyumba nyingine unakuta kidogo tofauti. Unakuta wewe wakati unaenda kupanga kule, umeona umeme kabisa mna share. Sasa huwezi baadaye ukadai kwamba umeme wewe wa peke yako, wakati kwenye mkataba ulikubali kwamba utaendana na masharti na nyumba kama ilivyo. Kwa hiyo hizi haki zako utazipata kulingana na mkataba, kulingana na nyumba pia ambayo umeenda wewe kuipanga. Lakini ndio hivyo, haki kubwa kuliko zote ni kuishi bila kubugudhiwa kwa namna yoyote ile au kupanga bila mkataba sio kosa, lakini ninachokiamini ni kwamba popote penye pango pana mkataba, kwa sababu mkataba sio lazima uandikwe. Mkataba unaweza ukawa wa maandishi au wa maneno. Lakini mkataba wa maandishi inakuwa rahisi zaidi kulindwa na sheria, kujilinda nao na sheria, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaonekana. Mkataba wa maneno unapoingia lazima uwe na mashahidi, na hao mashahidi wawe na kumbukumbu nzuri. Kama hawana kumbukumbu, kwa sababu hapa tunaongea maneno yanaenda, lakini tukiandika tunakuwa tuna nyaraka kabisa, tunajua kwamba hili swala lipo hivi hivi hivi, masharti haya hapa yanajulikana. Tofauti na vitu ambavyo tunaviongea tu vinaenda. Mkiwa mna nyaraka inakuwa rahisi zaidi. Kwa hiyo kwa mkataba ambao umeandikwa unakuwa rahisi, kwa mkataba ambao hujaandikwa ni vizuri ukawa na mashahidi. Masharti ya pango, kuna yale ambayo mnakubaliana nyinyi wakati mnapangishana na kuna yale ambayo tayari yamewekwa kwenye sheria. Sasa masharti yoyote mtakaokubaliana kwenye pango yenu hayatakiwi kuvunja masharti ambayo yapo kwenye sheria ya ardhi sura namba 113. Kuna masharti kule ambayo yameshabainishwa na sheria. Kwa hata kama mkiyajadili msipo, yani kwa mfano hamjajadili swala la mimi kuishi kwenye mazingira bila kubugudhiwa, kuto kujadili kwenu au kuto kuweka kwenu kwenye mkataba hainizuii mimi kuishi kwa amani, kufaidi pango langu, kwa sababu tayari sheria imeeleza lile sharti kwamba lazima nisibugudhiwe. Inakuwa hivyo. Kwa hiyo kuna masharti ambayo umeshawekewa na sheria, kuna masharti ambayo mnayadiscuss nyinyi. Sasa yale ambayo mtadiscuss nyinyi yasivunje sheria. Eza yaongeze, lakini yasivunje kile ambacho kipo kwenye sheria. Kwanza wewe hutakiwi kutoa vitu vya mtu nje pale ambapo anashindwa kulipa kodi. Hizo ni hatua za mwisho sana baada ya kutumia hatua ambazo zinatakiwa zifanyike mwanzoni. Mtu anaposhindwa kulipa kodi unatakiwa umpe notice ya mwezi mmoja kwamba wewe tumekubaliana hivi na hivi, hujalipa na kuomba labda unaweza ukasema nilipe ndani ya siku mbili, vinginevyo siku fulani unampa notice ya mwezi uondoke, au unamwambia tu kwa sababu umevunja mkataba nakupa notice ya mwezi mmoja, baada ya hapo ondoka. Akishindwa kuondoka utatakiwa uende mahakamani sasa kumfungulia kesi ya kumuondoa pale kwa nguvu. Manake unaweza ukawa unafanya kienyeji, unaingia unavunja vitu vya mtu, anakuambia mimi vitu vyangu vilikuwa vingi, kumbe vitu vyake vilikuwa vichache. Anakuambia umeniibia, kumbe hujamuibia. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu umemvamia, umeingia bila ruhusa yake. Si kama unanielewa?
Na wewe mpangaji pia ukipewa notice ya mwezi mmoja bado ukaenda kukawa unakuwa mvamizi na umemvamia. Kwa hiyo uvamizi unaweza ukawa anavamia mwenye nyumba, lakini kuna mazingira wewe mpangaji unaweza kuwa mvamizi pia ukishindwa kulipa kodi na masuala yote ya kisheria yamefuatwa, umepewa notice, umeendelea kukaa kimya, hujalipa, unakuwa mvamizi. Kwa hiyo anaweza kukuondoa pale kama mvamizi, kama wavamizi wengine. Kumuondoa mtu haifai, haitakiwi, ni kinyume na sheria. Hata serikali yenyewe mtu akiwa amepanga sehemu ukitaka kuwaondoa lazima iwalipe. Iwalipe wenye maeneo na wapangaji pia walipwe, ndio pale wataondoka. Lakini kumuondoa mtu kabla hujamlipa, hiyo haiwezi kuwa sawa. Kwa hiyo sheria imeweka bayana kwamba watu lazima waheshimu haki za mpangaji na mwenye nyumba. Na mpangaji naye anatakiwa aheshimu haki za mwenye nyumba. Kwa mfano, haki kubwa ya mwenye nyumba alipe pango, atunze nyumba. Alipe pango, atunze nyumba. Ni haki kubwa pia za mwenye nyumba. Ndio. Kwa hiyo hizi haki zinabadilishana. Haki yako wewe, wajibu wangu mimi. Wajibu wangu mimi, haki yako wewe. Kwa hiyo mimi nikitekeleza wajibu wangu, maana yake wewe utapata haki. Na wewe ukitekeleza wajibu wako, mimi ndo nitafaidi haki yangu.
Wakili amekufungukia, amekwambia vilivyo haki zako mpangaji. Haki yako ni ipi ama haki zako ni zipi ambazo unatakiwa kuzipata? Umepangisha sehemu, unatumia pesa yako, muhusika mwenye nyumba anakuja kukuletea mabavu, basi haki zako umezipata. Lakini upande wa pili wa shilingi ni upande wa kwanza ambapo tulianza na Director Yuzo, umeshamsikia vizuri. Tutafute hela kwenye mahusiano, mahusiano mengi bila pesa hatutoboi, yanaishia njiani. Lakini pesa sometimes inafanya watu kuwa na kiburi. Mtu anaona kama kamaliza kila kitu, anaona kwamba okay, kwa kuwa pesa zangu ninazo nitatumia kupata kile ambacho nakihitaji. Kama ni wanawake nitawapata, au kama ni mwanamke kwamba of course nitaweza kumcontrol mwanaume. Sasa itakuwaje hapo kwa sababu yako? Imekupa elimu mbili leo. Imekupa elimu ya mpangaji, imekupa elimu ya pili ya kuhusiana na mambo ya mahusiano na pesa. Sasa nikwambie next time tutakuja kudondoka na kitu kizuri zaidi ya hiki cha leo. Unachotakiwa kukifanya ni kuendelea kutufuatilia huko kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na TikTok, kuweza kuangalia pale kupitia ile account ya Dash Clever pale, njoo drop comments zako. Lakini kupitia YouTube pale andika Saitakuaje, SAITA. Umeona? So saa itakuwaje, unganisha hiyo neno moja, alafu comment, like, usubscribe pale ili uweze kuona vitu vingine vizuri zaidi. Next time tunahitaji kufanya mambo mazuri, maboresho ni makubwa ambayo tunahitaji, lakini time ni ya kwako wewe ambaye unatutazama, uweze kutuambia karakta gani ambayo unahitaji. Kama kuna movie ama ni series imeshaisha, kama kuna Bongo Flava umeona story ambayo inakugusa mle ndani, njoo comment kwenye akaunti yangu, alafu mimi nitakuja kujua kipindi kinachofuata na kuja na kitu gani hasa. Saidi A Nyamgunda ndo production manager ambaye anahakikisha kila kitu hapa kimekaa sawa. Dragon anahakikisha na shoot pamoja na kuedit. Mbele yako siku zote nasimama mbele ya kamera ni Dash Clever the Believer. Kuna muda unachoka sana kiasi kwamba hata ule muda mchache unaopata ambao unatamani uwasiliane na ndugu jamaa na marafiki, unaamua bora upumzishe akili. Lakini bahati mbaya sana tunaishi kwenye ulimwengu ambao unaamini kuwasiliana sana, kupigiana simu, kutumiana message ndio ishara ya upendo. Hii ni bahati mbaya sana, tena sana. Mimi na wewe until next time, Jumanne nyingine tena itahusika kwenye Saitakuaje.